Na mtazamaji, taarifa mbaya sasa hivi kwa Rais William Ruto na Kenya Kwanza kwa ujumla, huku viongozi 50 kutoka muungano huo wa Kenya Kwanza wakiweza kumpiga chini William Ruto na sasa hivi na kujiunga na Azimio yake Raila Odinga. Rais William Ruto na kambi ya Kenya Kwanza kwa ujumla wamepata pigo kubwa Januari tarehe 18 wakati kundi la viongozi 50 wa Pamoja Africa Alliance Party walipotangaza waziwazi uungaji wao mkono usioyumba kwa Orange Democratic Movement Party kabla ya uchaguzi wao mkuu ujao wa 2027. Uamuzi ambao unakuja kwa urahisi mwaka mmoja tu baada ya chama cha ODM kupoteza wanachama akiwemo Amason Kingi hadi muungano wa Kenya Kwanza. Katika video ambayo imeweza kuonekana na mwandishi huyu wa Pamoja Africa Alliance, alikaribishwa na mbunge wa Malindi Mheshimiwa Amina Munyanza ambaye alipewa jukumu na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuweza kuwakaribisha walioweza kutoroka muungano wa UDA wake William Ruto. Katika hotuba yao, Pamoja African Alliance Diehards walionyesha matumaini kwamba ilikuwa ni suala la muda kabla ya spika wa seneti kuweza kurejea katika chama cha ODM. Walitaja kuwa uamuzi wa William Ruto kushinikiza chama hicho ambacho kimejing'oa sasa hivi kufuta na kujiunga na chama cha UDA kuwa mojawapo ya sababu zilizowafanya wachague kujiunga na ODM sasa hivi. Nikiwanukuu, alisema, "Karibu rudi nyumbani, kama ninavyosema, baba ni mtu mzuri, mtu mzuri, na kwamba hakuna siku moja ataweza kuhukumu, anaelewa asili ya siasa," mbunge Munyanza aliweza kusema. Hata hivyo, mtazamaji, je, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hii mbaya kwake William Ruto ya viongozi 50 kuweza kujiondoa katika muungano wake na kumuunga mkono Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.